Baada ya mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS kuweza kutupilia mbali rufaa ya klabu ya Young Africans dhidi ya Bernard Morrison. Kupitia ukurasa wa Instagram, klabu ya Young Africans imeweza kuandika taarifa kwa umma ikiwajulisha mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo kuhusiana na hukumu hiyo ambayo wameweza kuipata kutokea huko CAS. Wameweza kuandika hivi: klabu ya Yanga imepokea hukumu ya shauri la rufaa yake dhidi ya mchezaji Bernard Morrison iliyotolewa leo na mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, na inawaarifu wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba matokeo ya kesi hiyo hayako upande wetu. Kwa kuheshimu misingi ya upatikanaji wa haki, Yanga kama taasisi iliamini katika mchakato wa kudai haki yake CAS tangu awali, na kwamba matokeo ya kesi hii ni kukamilisha mchakato uliochukua muda mrefu ambao ulikuwa na changamoto ya kuhairishwa kwa utoaji wa hukumu mara kadhaa. Yanga iliamini kwamba ilikuwa na nafasi ya kushinda katika rufaa hiyo, ndiyo maana ililipa gharama zote za kesi hii, lakini kwa kutambua na kuheshimu mamlaka za utoaji haki, Yanga imeyapokea maamuzi hayo. Hivyo uongozi wa Yanga unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kusonga mbele na kuelekeza nguvu zaidi katika masuala yaliyo mbele yetu. Matokeo ya kesi hii hayatoirudisha nyuma klabu ya Yanga katika kuipambania haki zake pale itakapoona inafaa kufanya hivyo. Ni hiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Young Africans kwenda kwa mashabiki, wadau pamoja na wapenzi na wanachama wa klabu hiyo.